Kishindo cha Bwana wa majeshi. Kwa majina naitwa Justina Ernest.
Justina Ernesti.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndiyo.
Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea katika madhabahu hii. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, niliamka asubuhi kuelekea kazini. Nilivyotoka kazini ilikuwa saa 11. Nilifika nyumbani kabla hata sijafanya chochote, binti yangu wa kazi aliniambia, mama, simu yako imepotea. Nikamwambia imepoteaje? Akaniambia nilienda kuichaji kwa jirani tunapochajia. Ilivyofika saa 6 kuifuata ile simu nikakuta ile simu haipo.
Ukakuta ipo.
Baada ya hapo sikumjibu chochote binti yangu sababu nilikuwa nimechoka.
Mkawauliza.
Baada ya hapo nikamuona majibu yake yaani kwangu mimi yanajitosheleza anavyokiri kwamba simu hana.
Hayaridhishi.
Basi nikasema sawa, naomba niazime simu yako mara moja. Nikawaza haraka haraka, msaada wangu unatoka wapi? Nikamwomba ile simu yake ndogo, nikawaza ngoja niende kanisani nikakutane na Elia ili anipe namba za mtumishi ili nimpigie simu ili anisaidie juu ya hili. Baada ya hapo nilikaa kama dakika 15, nikasema hapana. Nikaja madhabahuni hapa. Nilivyofika nikalia sana. Nililia sana kwa machozi. Ilikuwa simu yangu kubwa kabisa ile, sio.
Omba.
Naomba Mungu nijibu mbele ya madhabahu hii ya Shekinah. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kutuacha na hujawahi kutuaibisha. Naomba hii simu ipatikane. Nilifika mbele ya madhabahu hii nikawa nalia. Hapo nikapewa kibali cha kuenda kumuona mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nilivyofika pale nilitoa machozi tu, nililia. Nikamwambia Baba, naomba unisaidie. Akaniambia nikusaidie nini mwanangu? Nikamwambia Baba, mimi sielewi, naomba unisaidie. Sasa nikusaidie nini? Naomba utamke sasa ili nikusaidie.
Simu inauma.
Baada ya hapo nikamwambia Baba, mimi naumia. Nini shida? Nikamuelezea Baba, simu yangu imechajiwa kwa jirani. Baada ya kufuatwa ile simu ikaonekana ile simu haipo.
Ndio.
Akasema haiwezekani. Mwanangu, acha kulia, simu yako ipo. Ngoja niombe. Mtumishi wa Mungu Prophet Bielo Njige alisimama kwa imani, akaomba mamlaka, akasema unatoka hapa, ukifika nyumbani simu yako itapatikana.
Nikasemaje eh?
Baada ya masaa 12 kabla haijafika jioni simu yako itapatikana. Mungu alitenda muujiza.
Wewe ulipotoka hapa,
Baada ya hapo nilipotoka hapa nilifika nyumbani nikakaa kwa jirani, kuna nanili ali simtenki alijenga ile pale. Nikakaa kama dakika ngapi, mama mwenye ule mji akawa amefika. Baada ya hapo tukazungumza, akasema hii simu inapoteaje? Nikawa najua moyoni mwangu Mungu ameshatenda, nimebaki kupata majibu. Yule mama sikumwambia chochote. Baada ya hapo nilitoka nikaelekea, nikaenda ndani kwangu, nikakaa kwenye sofa. Nilivyokaa tu Mungu alitenda muujiza. Kuna mama jirani yangu aliniletea hiyo simu.
Kishindo cha Bwana wa majeshi.
Nitamilikisha mafanikio ndio utakimbia.
Kwa majina naitwa Deborah Clemens, naishi hapa Karumara, ni mtoto wa madhabahu ya Shekinah.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu. Alikuwa haoni, akiingia darasani haoni, ubaoni haoni, kwenye daftari haoni.
Mnamkumbuka? Tayari nishapata picha hapa. Mnamkumbuka yule binti yule?
Nilivyoiombea yule binti amefanya mtihani wa form 6 na ameona, alikuwa anaona vizuri, amefanya mtihani vizuri mpaka umeisha, yuko vizuri, amepona.
Makofi na vigelegele.
Cha Bwana wa majeshi.
Nitamilikisha mafanikio ndio utakimbia sana.
Naitwa Stefano Antonio Mgasa, ni wa hapa hapa madhabahu ya Shekinah.
Ndio.
Nashuhudia jambo hili kwa sababu kwangu ni ushuhuda. Tangu nimeingia maisha ya wokovu nilitamani sana kupata kibali kama cha leo nilichokipata cha kuweza kuhubiria. Hakika leo nimeona Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ushuhuda huu kwamba ni mara ya kwanza kusimama mbele kwa ajili ya kutoa neno la awali. Kwangu ni ushuhuda mkubwa sana. Nimefurahi sana kusimama mbele yenu kutoa ushuhuda wa namna hii.
Ni hatari.
Ni karibu takriban miaka 20 nimeanza maisha ya wokovu, lakini wokovu ule umezidiwa na wokovu wa ndani ya mwaka mmoja. Nimepata kibali kwa Mungu, hata nimesimama mbele zenu.
Jamani.
Bwana wa majeshi.
Leti joto. Kisha mafanikio ndio utakimbia.
Kwa majina naitwa Karen Emmanuel, naishi Rumara.
Yes. Unaishi Rumara.
Kabla sijaja hapa nilikuwa ni Muislamu.
Hapa wewe ulikuwa Muislamu.
Sasa siku moja nilipokuwa nimekuja kwa mama, mwanangu alikuwa na tatizo lile la analala anashtuka.
Sasa
Yaani akiwa amepita usingizi anaamka anashtuka. Sasa mdogo wangu alistidi akaniambiaje, kuna mafuta mama anayo tulipewa na baba, nikayaomba, wakaniletea mafuta na chumvi. Nikampaka ishara ya msalaba kwenye paji lake la uso, kwenye miguu yake, huku kwenye unyayo na kwenye kifua. Chumvi nikachukua kidogo nikampa, akameza yale mate, akameza, akalala. Hivyo tangia hapo hiyo hali sijawahi kuiona. Ile
Makofi na vigelegele.
napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Shekinah.
Ndio.
Nilikuwa na mpango wa kufungua biashara ya sendo za kike na jezi, sendo za kike na za kiume na jezi. Lakini nilipokuja hapa kanisani, kwanza nilikuwa nimekata tamaa. Nilipokuja hapa kanisani nikakutana na baba, baba akanitia nguvu, akanipa matumaini. Lakini alipokuwa ananipa matumaini mimi kwa siamini. Baba akaniambia niende tu nikatafute eneo na nianzishe kile nilichokuwa natamani kukianzisha. Nimekaa, nilikuja hapa mwezi wa 3 mwanzoni. Mwezi wa 3 ukaisha, mwezi wa 4 tukawa tumebarikiwa hapa, tupokee kile, yani hatima maisha yetu irudi kwenye maisha yetu. Sasa mimi nikasiamini, nika tunakuja hivyo hivyo na kuondoka. Haya sasa, ila wiki ya kupokea mwezi wa 5 nikawa nimekuja hapa kanisani. Kunyuzia ibada ikawa imeisha, nikawa nimeondoka. Kuna sehemu niliwahi kwenda kuulizia eneo la biashara. Siku ya kwanza nilipoenda aliniambia eneo tu la kawaida sio frame. Akaniambia ni kwa mwezi mmoja 80,000. Nikamwambia mimi sina. Akaniambia basi wewe nenda kwanza ukajipange afu utarudi. Nikakutana na mwanamke wa pale. Nikakata tamaa. Sasa siku hiyo ambayo nilinunua chumvi ambayo usiku wake tulikuwa tunapokea mkesha mwezi wa kupokea mwezi wa 5, nikaa nimeenda hiyo Jumapili. Nilipofika pale mlangoni, nikafika hapo kabla sijagonga hodi nikaomba. Nikakumbuka baba alisema kabla hujakutana naye unabidi ujiungamanishe naye. Kwa hiyo nikamuomba Mungu kwamba pale ninapoenda kuongea na yule mwenye eneo aniunganishe naye, kile ninachomwambia asinipinge. Nimemaliza kuomba nikagonga hodi. Akatoka mwanamke ambaye siku ya kwanza nilikutana naye. Akaniambia una shida gani? Nikamwambia, nikamuelezea. Akaniambia ngoja nimuite mume wangu aje. Alipokuja mume wake moja kwa moja akaniambia tu wewe ndio yule ambaye ulikuja kwa ajili ya eneo. Nikamwambia ndio. Akaniambia twende kwenye eneo. Nilipofika kwenye eneo, ana eneo kubwa, akaniambia ni eneo chagua hapa ni eneo gani unataka. Nikamuonyesha. Nilipomuonyesha akaniambia kwani una kiasi gani? Nikamwambia nakusikiliza kwanza wewe. Akaniambia mimi na 70,000. Nikamwambia 70,000 kwa mwezi mmoja. Nikamwambia hapana mimi sina. Akaniambia 65,000. Nikamwambia hapana sina. Akaniambia 50,000. Nikamwambia basi sawa 50,000. Ambapo 50,000 nalipa kwa miezi 6 kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili nalipa kwa miezi 3. Kwa hiyo tukawa tumemalizana hivyo.
Wow.